Si ndio? Kongowea oye! Tupo tayari kupokea wageni. Tumewapokea wageni. Mimi nafurahi kwa mheshimiwa vile ameanza yeye siku ya leo, yeye anatupenda, si ndio? Si ametuletea wageni na sisi tunawakaribisha. Sina mengi ya kuongea kwa siku ya leo. Tungependa tusikie wageni wetu na mheshimiwa awakaribishe vizuri, na huu mji hauna wasiwasi, unatawaliwa na mama, na mama ndio mwenye watoto hao wote, na hapa kwetu ni amani tele. Amani iko ama hakuna? Amani iko ama hakuna? Leo tumewapokea wageni wetu, tunawaambia Mheshimiwa Kalonzo wajisikie wako huru. Hii soko ni yetu, ni wafanyabiashara, na tunakaribisha wageni. Asanteni.
Asante.
Harambee!
One time.
Harambee!
One time.
Karibuni sana.
Asante Mama Chair. Sasa watu wa Kongowea, mimi nina swali. Nina swali. Kama hii ndio ngome ya Mheshimiwa Jicho Pevu, na nyinyi mnasema anaweza akainuliwa, nataka nione, kwa sababu naona umati umeongezeka. Wangapi wanasema Mheshimiwa Mo ainuliwe? Ehe, harambee! Kuinuliwa sio kubebwa, ni kupelekwa mahali huyo gavana huyu Abdinasir yuko, ama namna gani? Wangapi wako tayari kumfanya gavana wa jiji la Mombasa? Na mimi kwa niaba ya wenzangu, Mheshimiwa Riggy G, Mheshimiwa Eugene Wamalwa, Mheshimiwa JB Muturi na wale wengine tungekuwa nao kama Mheshimiwa Matiang'i, nina furaha kusema zote tumeungana tumfanye na tusaidie nyinyi watu wa Nyali constituency na Mombasa nzima. Huyu bwana ambaye haogopi na ambaye hana tone la wizi kwa damu yake, kazi yake ni kumulika wezi, tumeona anaweza kubadili maisha ya Mombasa. Kwa hivyo mimi kwa niaba ya wenzangu natangaza kwamba Mohamed Ali Alias Jicho Pevu tutampatia tikiti ya Wiper Patriotic Front achukue kiti. Wangapi wananiunga mkono kwamba hiyo? Huyu ni gavana tayari. Mimi huyu Abdul Nasir, Abdul Samad waliniita siku ya mwisho 2022 wakiwa na Raila. Wakasema mambo yameharibika, kuja utusaidie. Nikaingia hapa, kumbukeni tulikuwa na gavana Sonko ambaye walimzuia, si ndio? Sasa tumepata Sonko mara 20, Jicho Pevu ambaye atahakikisha Mombasa inakuwa ni mahali pa demokrasia na ni mahali pa usawa. Tena nikisema harambee, sema bandilisha. Harambee! Harambee! Wengine wanajiita Alpha. Alpha si ni Mungu. Mungu anaweza kujiita Alpha. Huyo tayari mambo yake imekwisha. Kwa hivyo nyinyi muwe sawa sawa. Kwa hivyo I think kuna aspirants hapa. Kabla ya aspirant, ngoja msalimie na ndugu yangu Rigathi wa Gachagua.
Kongowea hoi! Mombasa hoi! Watu ya Mombasa mjambo. Riggy G amefika hapa Mombasa kuja kusalimia makazin. Hi cousin. Hi cousin. Hi makuzo. Makazini wapendane wasipendane? Makazini watembeleane wasitembeleane? Makazini watafute serikali pamoja wasitafute? Makazini wafukuze Kasongo pamoja wasifukuze? Hapo naona mnafurahia sana kufukuza. Si nyinyi mnajua mimi sina maneno mingi? Si mnajua chama yangu inaitwaje? Kazi yake?
Kazi yake, si kila mtu afanye kazi yake, si kila mtu asukume kibarua yake, si watu ya sokoni wauze maembe, si wengine wauze machungwa, si wengine wakue wabebe mkokoteni. Riggy G akifanya kazi yake iko makosa? Kazi ya Riggy G ni kusikiza ground. Si mimi nimekuja kusikiza ground. Watu ya Kongowea, watu ya Mombasa, hapa Mombasa munasemaje? Ati munasemaje? Ati munasemaje Mombasa? Mombasa munasemaje? Ati? Ati? Haya, mjitayarishe nione kama mko tayari. Nikisema mnainua kidole moja na kusema one time. Harambee! Harambee! Wewe Ruto wewe! Wewe Kasongo! Wewe Kaongo! Wewe Zakayo! Wewe mwizi! Wewe Keng'ei! Wewe mtu ya kutenga! Wewe mtu ya Singapore! Adui ya mahasola! Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Mombasa Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo? Basi hiyo maneno imeisha. Si mimi sasa niende nikalale? Ama niendelee? Ama niendelee? Mimi ndio kiboko ya Kasongo. Si mnajua? Nimesukuma hii jamaa. Analia kama panya imeshikwa na mtego. Hata saa hii anasikia ni Riggy G yako Mombasa. Anahara. Si ndio? Anajikojolea. Anajua tutampeleka nyumbani. Huyu Kasongo mimi nilimsaidia. Kweli ama uongo? Akakuwa rais wa Kenya. Nikampatia kura milioni 4. Kufika pale akanichenga. Akanipiga teke. Akageuka wa Kenya. Akageuka mahasola. Akageuka mama mboga. Tukaanzana na yeye. Na sasa kazi yetu ni kumsafirisha aende nyumbani. Aende asiende? Aende asiende? Juzi tumekutana naye pale Nyandarua. Mliona? Pahali inaitwa Olokalau. Si ndio? Alikuwa amekuja hapo Nyandarua. Akaambiwa wewe kuja polepole. Hapa iko mzee mwenye boma anaitwa Riggy G. Kuja na heshima. Wacha kiherehere. Wacha kiburi. Akaambiwa kabla hujaongea lazima Riggy G aongee. Si ndio? Nikapatiwa microphone. Nikasema oh, Mungu asante. Hii Kasongo nimetafuta siku mingi. Nimetafuta hii mtu siku mingi. Nimpatie maneno ana kwa ana. Nikamwangalia kwa macho nikamwambia wewe Kasongo wewe ni muongo. Si ndio? Nikamwambia na uache mambo ya kutukana mimi na jamii yangu. Ukienda huko Nyanza unasema mimi ni mkabila. Tukichagua wewe Kasongo, huku unaitwa Karanja, huku unaitwa Kamau, ulikuwa unaitwa William Kipchirchir Arap Ruto. Ukome maneno ya kutukana jamii. Si ndio? Jamaa akakuwa na wasiwasi, akakunywa maji, akakunywa chupa 16. Akahangaika. Kasongo hangaishwe asihangaishwe? Kasongo hangaishwe asihangaishwe?